Baada ya sakata la Prince Dube kushika kasi katika mitandao ya kijamii, huku Haji Sunday Manara akija na mkakati wa kumchangia mchezaji huyo ili aweze kuvunja mkataba na kuweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini hatua hiyo imepelekea Jemedari kuibuka na kusema huo ni upuuzi kwa hicho ambacho anakifanya Haji Manara. Alishafungiwa kujihusisha na masuala ya kimichezo, na anapotaka kuanza mchakato wa kumchangia Prince Dube ili aweze kuvunja mkataba na klabu yake ya Azam ni jambo ambalo ni la kijinga, lakini pia ni jambo la kipuuzi. Baada ya kusema hivyo, Haji Manara naye ameibuka na kusema mnaandika wenyewe mimi nimefungiwa, baadaye mnasema sipo katika familia ya mpira, hapo hapo mnasema nipuuzwe, na baadaye mnadai mimi mjinga. Kifupi mimi ndio star wenu huku mitandaoni, mimi ndiye ninayewapa kula ya matangazo yenu ya zinaa. Bila Bugatti likes na comments ni mbili mbili tu, hampati engagement without Haji. Mpo tayari kutukaniwa hadi wazazi wenu ili mradi mpate comments nyingi kwa kumdisi Bugatti. Mnataka umaarufu wa muda mfupi kwa kuonekana mimi na nyie ni level moja. Soka letu sometimes lazima ulichangamshe kwa utani utani na kalaa kama hizo. Wasimaindi Azam mwenyewe, umaindi wewe uliyekuwa unaosha hadi gari ya Fei, mtu uliyekuwa unashinda home kwa Fei na kufua hadi boksa zake, leo unapata nguvu ya kuzuia utani wetu kwa Dube. Sio kenge wewe uliyekuwa unaandika malalamiko ya Fei kila tukikaribia mechi ili kuichanganya Yanga. Au unadhani tunasahau ulivyokuwa ukileta vifungu vya kuokota okota ili mradi ionekane Yanga imemuonea Faisali? Hadi namba ya akaunti ulitoa na ukawa unahitaji redioni. Utani wangu kidogo tu pichu ishaloa. Kama alinifata mwenyewe na wewe unajua fika. Hebu niacheni nimalize adhabu nije kuwanyoosha, au mnadhani nimefungiwa maisha? Eti washabiki wa Yanga wanipuuze? Buga huyu huyu kipenzi cha Watanzania. Soma comments kisha jitafakari na mburura mwenzio. Msijaribu kushindana na waliopewa na Mungu, na hapo ndio nipo nje ya football for 2 years now, lakini kutwa kunijadili. Bila mimi amtoboi bata nyie. Imagine ningekuwa active na zile swaga zangu na Yanga hii ya pira biliani, si mngekufa nyie? By the way, falsafa zangu mimi sio za wengine. Mimi mijinga mijinga siwapi vyeo. Mimi naikanda huku huku, vyeo watapewa kwao Nyamikwapa huko Bumbavu. NB nilikuwa nalazimishwa kutembeza ice cream hata mchana wa jua kali wakati wenzangu wapo mazoezini. Hayo ni maneno ya Haji Manara akimjibu Jemedari mara baada ya Jemedari kuibuka na kusema kitu ambacho anaenda kukifanya Haji Manara kuwachangisha watu kwa ajili ya kuvunja mkataba wa Prince Dube ni ujinga na unatakiwa upuuzwe. Lakini Haji Manara amesema ni mambo ya utani na kwenye soka lazima vitu kama hivi vitokee ili kuweza kuchangamsha. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza Haji Manara kwa kumjibu Jemedari Saidi? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe ili ukawe wa kwanza kupata habari za kimichezo pindi tunapo kuwekea.